Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustaz Bakarani Bwana Omar Ramadhani, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu JUVIKIBA. Kwa hakika tunawashukuru sana viongozi wetu, tukianza na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wema mkubwa aliotufanyia vijana wa Kitanzania kutuletea mradi huu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya na salama, aendelee kumtunza yeye na familia yake, lakini pia amuongoze katika utumishi wake wa kuitumikia nchi hii, yeye pamoja na wasaidizi wake. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana kwa kutuona na kutupa nafasi hizi kama viongozi wa vijana katika mkoa huu wa Mwanza. Mwenyezi Mungu ambarikie, na hii ni fahari yake, yeye ni fahari yake kwa sisi kufikia hatua hii. Bila shaka ni jambo ambalo linamfurahisha, linampendeza kutuona wanaye tumeamua kujitoa kupambania maisha ya vijana wenzetu wa Kiislamu. Lakini bila kumsahau shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, amekuwa nasi bega kwa bega toka jambo hili limeanza mpaka hapa tulipofikia. Hata hivyo ni hivyo, ana dharura, hayupo, ametoka kidogo, yuko Dar es Salaam, lakini tulitamani haya masiku angekuwepo, ingekuwa ni bora zaidi, kwa sababu hii ni fahari yake, hili ni zao alilolipanda kwa mkono wake. Angefurahi akiona anavuna kila alichokipanda mbele yake na mbele ya macho yake. Lakini tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, aendelee kumuimarisha huko aliko, na ajue tuko hapa tunapambana vijana wake, hatuwezi kumwangusha. Tunamwahidi tutapambana mpaka dakika ya mwisho, asiwe na wasiwasi huko aliko, aendelee na majukumu mengine, sisi huko tunapambana kama vijana wake. Kwa kweli tunawashukuru sana viongozi wetu. Mwenyezi Mungu awabariki, awalinde, awape afya, awalinde wao na familia zao kwa ujumla. Sisi tumeanza kuvuna tokea tarehe 18 ya mwezi huu wa 12 na mpaka sasa tuna takriban kizimba cha tatu, lakini vizimba tulivyopewa au vizimba ambavyo tulikuwa tunafugia samaki ni vizimba saba. Kwa hiyo tuko cha tatu na vizimba vinne ambavyo bado hatujavigusa kwa ajili ya uvunaji.
Na vyote bado kuna samaki.
Vyote vile vinne bado vina samaki, hivi vitatu, hichi cha tatu ndio kinaenda mwisho. Tukimaliza tunaingia cha nne, tutaendelea hivyo mfululizo mpaka siku tutakapomaliza tukijaliwa inshallah. Plani yetu Mwenyezi Mungu akitujalia sasa na baada ya nani ya awamu hii ya kwanza, tuendelee sasa kuendelea kusaka masoko ndani na nje ya Tanzania, ndani na nje ya mkoa wa Mwanza, ili kupanua wigo wa biashara yetu kwa ajili itapofikia muda wa kuvuna tusiwe tena na shida ya kusubiri watu wanaokuja kwa kusua. Kisha kuwa na masoko ya uhakika, ina maana tukifikia muda wa kuvuna tutakuwa tunawasiliana na wateja wetu, wanakuja wanachukua samaki, wanaangalia, tunamaliza biashara. Kwa hiyo ndio nia yetu, na nia yetu nyingine pia, changamoto tumeziona. Kwa hiyo tutatafuta njia ambazo zinaweza kutusaidia katika kutatua changamoto ambazo tumeziona katika shughuli hii. Lakini ni lazima tushukuru Mungu kuwa tumepiga angalau hatua moja mbele kutoka pale tulipokuwa tumesimama. Kwa hiyo tunashukuru toka tulivyopanda vifaranga tarehe 14 ya mwezi wa 4, tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 mpaka leo mwezi huu wa 12 tumeanza uvunaji wa samaki zetu, na alhamdulillah tunaendelea vizuri. Tunauza kidogo kidogo kwa njia ya jumla na rejareja. Kwa hiyo wito wetu tunawaomba watu wote ambao wataona klipu hii, watu wote ambao wanatujua, watu wote ambao ni wapenzi wa mambo ya biashara na maendeleo kwa ujumla wake, watuunge mkono katika jambo hili. Samaki zetu ni nzuri, zenye uzito mzuri kama zilivyoona na mmeziona kwenye klipu nyingine hiyo. Ni samaki nzuri ambalo zinajieleza zenyewe, ambazo mtu yoyote anaweza akachukua samaki hizi na kunufaika nazo. Kwa hiyo wito wetu tunawakaribisheni sana katika biashara hii, lakini na vijana wasiendelee kukaa mapembeni na kujiogopa. Tukubali kuingia katika shughuli mbalimbali za kiuchumi ili kuweza kupambana kwa ajili ya kutafuta maisha yetu kwa ujumla.
Kupitia mradi huu
Sisi kama vijana wa Kiislamu mkoa wa Mwanza tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwa Mheshimiwa Mufti kupitia ile kauli mbiu yake ya jitambue, badilika na acha mazoea. Na hiyo kauli pale pale sisi tuliichukulia hatua na kuanza kufanya kazi kama mnavyoona, tukaingia kwenye ufugaji wa samaki, tukabadilika, kujitambua na tukaacha mazoea, kwa sababu zana nyingi sana zilikuwa kwa watu na fikra nyingi kwamba vijana wa Kiislamu ni wavivu kufanya kazi, hawapendi kufanya kazi, wenyewe wamezoea maisha yale, akifika anapiga mzinga wa 5,000 2,000, maisha yanaenda. Lakini sisi tulikataa hiyo kauli mbiu na tumeanza kufanya kazi. Na pia tunamshukuru sana shehe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke kwa kutupambania na mpaka hapa tulipofika leo. Kiukweli Mwenyezi Mungu ambarikie sana sana. Hatuwezi kusahau shukrani zetu pia kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuona vijana wanahitaji kusaidika bila kujali dini, kabila, tofauti za rangi za hivi, akatoa fursa, wanaoweza waende, na sisi tukaitumia na kama mnavyoona. Lakini pia tutakuwa wachoyo wa fadhila sana kama tutamsahau aliyokuwa waziri kipindi hicho, Mheshimiwa Alhaji Abdallah Ulega aliyokuwa waziri, kwa kutufikisha hapo alipotufikisha na kumwachia waziri aliyofuata Kijaji, na mpaka juzi alikuja kututembelea hapa na akatusaidia kuuza samaki. Kwa hiyo mtaona jinsi gani serikali ilivyo na upendo kwa vijana. Kwa hiyo vijana tuache kulala, tuje tuchangamkie fursa za serikali kufanya kazi, kuinua uchumi wa serikali, na serikali iko pamoja na vijana na haiwezi kuwatupa vijana. Tuchangamkie fursa vijana.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Ibrahim Juma Kaswaka, ni mwenyekiti wa umoja wa wanufaika wa mradi wa vizimba hapa Kisoko, mradi ambao ulizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 31 Januari mwaka 2024. Ni moja kati ya mradi mkubwa ambao serikali imewekeza takriban bilioni 2 na milioni 300. Hapa tuna vizimba ambavyo ni takriban vizimba 112 ambavyo ni jumla ya wanufaika 140. Katika miongoni mwa wanufaika hao tupo sisi vijana wa JUVIKIBA, vijana ambao tunasimamiwa na Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke. Ni moja kati ya kikundi ambacho leo kinafanya zoezi la uvunaji wa samaki. Tulianza na tarehe 18 mwezi wa 12 2024 mpaka leo tunavyoongea, maanake tupo katika kizimba cha tatu na mavuno yanaendelea vizuri na soko kama unavyoelewa, na tunaenda mdogo mdogo, lakini kazi yetu inaenda vizuri. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hili kubwa alilotusaidia, lakini pia tunamshukuru sana Sheikh wa mkoa wa Mwanza kwa namna alivyotuongoza, anavyotulea mpaka tukufika hapa tulipofika. Kazi hii inahitaji moyo, inahitaji kujitoa, lakini kadri mtu anavyojitoa ndivyo anavyoweza kupata makubwa ambayo wewe unafikiria kuyapata. Sisi malengo yetu tunahakikisha kwamba tunafika mbali. Mwisho wa siku JUVIKIBA iwe kikundi kikubwa, tuwe na vizimba zaidi ya 200, tuweze kuanzisha kampuni ya ufugaji wa samaki. Tumechagua kufuga samaki kwa sababu ndio kazi ambayo tunaipenda sisi, ndio kazi ambayo sisi tunahisi kwamba inaweza kutusaidia sisi kupiga hatua moja kutoka hapa tulipo kuelekea hapo tunapoelekea. Kazi ni nzuri na kazi inalipa. Wito wangu ni mmoja tu. Kwanza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwashika mikono vijana wengi. Kuna vijana wengi wako mtaani hawana kazi, watu wengi wamesoma, vijana wengi wamesoma kwa kazi wako mtaani, wamesoma fisheries wako mtaani. Rais asichoke kwa namna alivyotusaidia sisi, basi aendelee kuwashika na vijana wenzetu ili na wao waweze kuingia katika tasnia hii, tuweze kupunguza lile wimbi la ajira ambalo sasa hivi linaikabili nchi yetu ya Tanzania. Lakini wito mwingine ni kwa shehe wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke kuendelea kuishi na sisi, kuendelea kutuongoza, kutushauri, kwa maana kikundi bila kuwa na kiongozi kinakuwa na kikundi mfu. Hili jambo la msingi sana. Lakini mimi sisi tuahidi tu kwamba tupo kazini, tunaendelea kuchapa kazi na tutaendelea kuchapa kazi kwa sababu haya ndiyo malengo tuliyojiwekea. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu mbariki shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke.
Mungu abariki na wanufaika wote ambao leo wamewekeza nguvu katika ufugaji wa samaki, tuweze kupiga hatua moja kwenda mbele. Nashukuru sana.